Na KK alikuwa mtoto wangu,
Hai, KK.
Hey, si KK, saa hii ni mheshimiwa
nilikuwa nampenda sana, yeye ndiye alikuwa tegemeo yangu,
Mheshimiwa mgani?
Honorable KK wa Masolo.
lakini ilienda vile ilienda sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hujasikia nasimama? Hujasikia watu wakisema nasimama ya nini? Ya MP?
Ai, hapana.
Tunawashukuru hii team wameshikana pamoja
Eh? Hujasikia hizo habari za kufikia?
Sijasikia.
ndio watusaidie kwa upande huo, na ni ukweli vile mnaona kwa online wanaendelea kutusupport na hiyo namba ya till pia, na nyinyi muendelee kutusupport.
Ah, basi zimekufikia. So 2027 mimi niko kwa ballot, niko kwa debe. Kiti ya ubunge, so naomba unisupport pia ndio tuweze kugrow hapa hii kijiji yetu. Unajua sasa viongozi wenye tumekuwa tukichagua hawajakuwa wakitusaidia, hata wewe umeona hivyo.
Asanteni sana na tunawashukuru.
Eh.
Omba tu muendelee with the support na tutashukuru
So mimi nataka nilete mabadiliko kabisa.
Wewe ndo utatubadilishia hii.
sana until.
Mr.
Mimi nimeamua kubadilika.
KK mwenyewe, rest in peace na pole sana
Kwa hivyo mimi na, unajua hata slogan yangu ni gani?
Eh.
kwa kifo yako.
Haka ni ketu ka kujizalia.
Ah, si wewe nakujua ni mkora watu wa kawaida.
Lakini saa zingine tuongee ukweli,
Ukipata hiyo kiti si utaendelea tu na
Mimi si kama
ile kitu ilileta
ukora yako.
wale watu wengine. Mimi wacha nikwambie, mimi kwanza, unajua mimi ni mtoto wa single mother.
kifo ya huyu jamaa ni kukula pilipili 1 kg
Eh.
Unajua mimi ni mtoto wa single mother. Kwa hivyo mimi najua shida.
last year.
Shida, what is shida?
Wakati alikula hiyo pilipili last year 1 kg kwa kamera, watu wakimuona, kuna wale walicheka, wafuasi wake walicheka, lakini kuna wale madaktari waliambia yeye ukweli kwa comment section, hata uende uangalie
Watu vile wanateseka, nimegrow na shida, nimeteseka, nimefukuzwa shule, nimelala njaa. Kwa hivyo shida naielewa kutoka pale kwa ground. Kwa hivyo mimi nikienda pale hivyo nitakuwa nashughulikia ule mwananchi wa kawaida.
So hiyo ndo qualification tunafaa kukuchagua nayo.
kwamba you won't survive.
Wewe ni mtoto wa single mother.
Hapana, apart from that.
You qualify to be an MP.
Wewe ni content creator, umebaki hapo nje.
No, no, no. Apart from that, unajua mimi nimekuwa class prefect kutoka
Mm.
Usifanye kitu yoyote inaribu maisha yako ili ufurahishe wengine.
class 1 mpaka class 8, kutoka form 1 hadi form 4, kutoka form 2 hadi form 3 nilikuwa wa guiding na university bado mimi ndio nilikuwa class rep.
Heri ukose wafuasi.
Kwa hivyo
Sasa hiyo itatusaidia aje sisi
KK alikuwa anafurahisha wafuasi wake.
alafu unajua mimi ni mtu naamini na mimi ni mtu nimeokoka. Mimi kwa hivyo mimi siwezi enda pale ati nibadilike.
Alikufa akiwa na 1 million
Mm.
Mimi watu waniamini tu hakika.
followers here in TikTok.
Acha, kila mwanasiasa amekuja na hiyo story.
Lakini kuna zile content alifanya ambaye zilikuwa sensitive kwa maisha yake.
Oh, ni mtoto wa single mother, ati ameokoka na ni wakora tu.
So
The same old
Mimi ni
alipatikana kwamba
story.
mimi niaminini, niamini, yani mi yangu ni real, like yangu ni real, like yangu ni real.
moyo yake ilikuwa kadogo, ilishrink kwa sababu na ukali ya hiyo pilipili.
We amini. Honorable KK wa Masolo, haka ni ketu ka kujizalia.
Ah,
Mtoto
Small and large
hapana.
wa single mother.
Uza sera, wacha
intestine zake zilishrink,
Mtoto
kuuza mtoto wa single mother. That is not a
hazikuwa zina function kwa
mi ni
qualification.
sababu ya ukali ya hiyo pilipili yenye ilipita hapo.
mtu najua shida vile waskini wanapitia huku down. Munisupport mazi.
Hata mwenye yako saa hii.
So mimi nataka niambie wale wamebaki nje, fanya content yenye haigusi maisha yako. Usifanye content kufurahisha watu alafu wewe unakufa premature death. Kifo ni lazima, lakini ukikufa premature death ni mbaya sana. So sahi kuna wenye wanatapatapa na information. Jamaa Mr. KK mwenyewe alikufa kwa sababu alikula pilipili mbichi 1 kg last year. He only survived one year, ndio hiyo ameenda. Moyo ilikuwa kidogo, alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na shida ya tumbo mbaya sana. Hiyo ndio ikaenda akakuwa tu ill kidogo na akaenda. So that is how serious it is. Mwenye bado anatapatapa alikufia nini? Ni pilipili ilimuua. Tuongee tu ukweli, tusidanganyane hapa. Hiyo ndio mambo ya saa hizi.
Hai, KK.
Hey, si KK, saa hii ni mheshimiwa Honorable KK wa Masolo.
Mheshimiwa mgani?
Hujasikia nasimama? Hujasikia watu wakisema nasimama ya nini? Ya MP?
Ai, hapana.
Eh? Hujasikia hizo habari za kufikia?
Sijasikia.
Ah, basi zimekufikia. So 2027 mimi niko kwa ballot, niko kwa debe. Kiti ya ubunge, so naomba unisupport pia ndio tuweze kugrow hapa hii kijiji yetu. Unajua sasa viongozi wenye tumekuwa tukichagua hawajakuwa wakisaidia, hata wewe umeona hivyo.
Mm. Eh.
So mimi nataka nilete mabadiliko kabisa.
Wewe ndo utatubadilishia hii.
Mimi nimeamua kubadilika. Kwa hivyo mimi na, unajua hata slogan yangu ni gani?
Eh.
Haka ni ketu ka kujizalia.
Ah, si wewe nakujua ni mkora watu wa kawaida. Ukipata hiyo kiti si utaendelea tu na ukora yako.
Mimi si kama wale watu wengine. Mimi wacha nikwambie, mimi kwanza unajua mimi ni mtoto wa single mother.
Eh.
Unajua mimi ni mtoto wa single mother. Kwa hivyo mimi najua shida. Shida, what is shida? Watu vile wanateseka, nimegrow na shida, nimeteseka, nimefukuzwa shule, nimelala njaa. Kwa hivyo shida naielewa kutoka pale kwa ground. Kwa hivyo mimi nikienda pale hivyo nitakuwa nashughulikia ule mwananchi wa kawaida.
So hiyo ndo qualification tunafaa kuchagua nayo. Wewe ni mtoto wa single mother.
Hapana, apart from that.
You qualify to be an MP.
No, no, no. Apart from that, unajua mimi nimekuwa class prefect kutoka class 1 mpaka class 8, kutoka form 1 hadi form 4, kutoka form 2 hadi form 3 nilikuwa wa guiding na university bado mimi ndio nilikuwa class rep.
Mm.
Kwa hivyo alafu unajua mimi ni mtu naamini na mimi ni mtu nimeokoka.
Sasa hiyo itatusaidia aje sisi kama
Mimi kwa hivyo mimi siwezi enda pale ati nibadilike.
Mm.
Mimi watu waniamini tu hakika.
Ah, acha, kila mwanasiasa amekuja na hiyo story. Oh, ni mtoto wa single mother, ati ameokoka na ni wakora tu. The same old story.
Mimi niaminini, niamini, yani mi yangu ni real, like yangu ni real, like yangu ni real. We amini.
Honorable KK wa Masolo, haka ni ketu ka kujizalia.
Ah, Uza sera, wacha kuuza mtoto wa single mother.
Mtoto wa single mother.
That is not a qualification.
Like, Mi ni mtu najua shida vile waskini wanapitia huku down. Munisupport mazi.
Hata mwenye yako saa hii.